Siku ya leo nataka tuweze kuongea kwa kitu kingine tofauti kidogo. Watoto wa Mungu wapendwa, wakati ambao tumeitwa na Mungu, Mungu huwa anatuita na anatarajia kwamba tutembee kwa njia fulani. Wakati mwingine utasikia kwamba watumishi tunavyohubiri neno la Bwana, kuna wakati mwingine tunakosa kugusia kila hali katika maisha yetu. Na si vizuri, kwa sababu neno la Mungu linahitaji uweze kuwa na balance. Kuna wakati mwingine tunahitaji kutia watu moyo, tuongee mambo ya prosperity, tuongee what faith can do in our lives, that is good. Sasa kuongea vile Mungu atatuinua kama tukiwa waaminifu ni vizuri. Wakati mwingine tunahitaji pia kuongea kuhusu mambo mengine ambayo Mungu ametukanya katika maisha yetu. Kuna ni wakati si rahisi, na nafikiria kwamba siku ya leo ukisikia ukizunguka mahali kwingi hautasikia watu wakihubiri kuhusu jehanamu. Utakaa ni kama jehanamu ili haiko kwa Biblia siku hizi. Tunaona kama tukiongea mambo ya jehanamu ni kama tunaongea kuhusu kitu ambapo Mungu ambaye ni Mungu si mzuri, Mungu anatupa watu kwa moto, ni Mungu wa aina hii, wa aina gani huyo? So inakaa ni kama watu siku hizi si rahisi kusikia hiyo ikitajwa. Jambo lingine hitaji sana kutoka kwa madhabahu ni mambo ya uokovu, ya utakatifu. Utasikia kwamba tutaongea mambo mengine mengi, lakini utakatifu utapata kwamba haiguswi, kwa sababu ukitaja watu wanatoroka kanisani. Kwa sababu kama utatoroka kwa kanisa na Mungu amekuita hukuja utembee kwenye utakatifu, basi unatoroka, basi unatafuta nini kanisani? Na tunajua kwamba niliwaambia nikawaambia utakatifu wetu unasimama namna gani. Kwa siku ya leo siongei hiyo. Nataka kuongea na nitaongea kwa level fulani kwa siku ya leo. I will be building on it later. Naongea kuhusu matumizi ya ulimi yako. That's what I'm going to talk about. Prudent use of your tongue. Nataka hiyo ni mambo ambayo Mungu wapendwa, nataka tujue kwamba sisi tumeokoka, kwamba sisi si watu wa ulimwengu. Sisi tumekombolewa tukaletwa katika ufalme wa Mungu. Na kwa hiyo kuna vile Mungu anataka watoto wake wakae. Na kwa hivyo leo nataka tuweze kuongea kuhusu matumizi mema ya ulimi wetu. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Kwa hivyo siku ya leo nitaongea kuhusu vile tunatumia ulimi vibaya. Wiki ijayo nitaongea vile inaweza tumika vizuri. Ndio tuweze kujifundisha tujue Mungu anataka. Na wapendwa, wakati mwingine hata watu ambao tumeokoka utashangaa vile ambavyo tunatumia ulimi wetu. So ningetaka kwanza kwa kuanza kufanya introduction ya ujumbe wa leo kwa kukuuliza kwamba kama Yesu angekuwa amekaa kwa room fulani mahali na wewe uko kwa room hii nyingine, ama ikae katika maisha yako ni maisha ambayo imegawanywa mara mbili, kuna mahali Yesu wako anasikiza yale mambo ambayo yanatoka kwa kinywa chako, alafu baada ya wewe kunena na kumaliza yale unaongea atokelezee hapo, ungesikia namna gani? Kuna Wakristo ambao vile ambavyo hutumia ndimi zao au mdomo yao inakuwa ni jambo la aibu sana. Wakati tuko kanisani tuko sawa sawa. When we are before other people in the kingdom, Bwana, unapata mtu ako sawa kabisa na anaongea vizuri. Lakini wakati ambao tumetoka na kila mtu akaenda njia yake, nauliza kama Mungu angekuwa karibu hapo na asikie yale mambo unayaongea, ungesikia aibu ama ungesikia kwamba uko mjasiri mbele zake? Kama ungeweza kuwa tip tu, ukae mahali tu uko peke yako, when you are in private na watu wengine hawajaokoka, alafu sasa mtu aweze kuweza kurecord hiyo message vile unaongea, record hiyo maneno. Could you be happy kwamba itakuja iwekwe mahali kama hapa, tuwekewe kwa screen tuangalie wewe ukiongea na vile uliongea katikati ya wiki kuwa peke yako? Could you be really be excited about that? Mimi mwenyewe kuna wakati mwingine kama watu wanasengenya mimi, najua tu kwa urahisi, kwa sababu mtakuwa mnaongea kuhusu, alafu mimi niingie kwa room tu mahali mlikuwa, alafu niingie tu pap, kuingia hivi, jamaa wale walikuwa wanaongea wamenyamaza, hawaongei. Wakati mwingine wanawaambia bwana, kwani mbona mnanyamaza, si muendelee? Sababu anajua kwamba kuna kitu walikuwa wanaongea aidha kunihusu ambao hataki nisikie. Kama iko inanihusu, wanaongea mambo yao ya aibu, hawataki nisikie. So iko namna hiyo wapendwa. Kuna mambo fulani kwa Mkristo ambao ukiongea unasikia kwamba hii haifai. Kuna vile ambavyo tunajibishana nyumbani. Wakati mwingine sisi na wake ambao tumeoa na waume ambao tumeolewa na wao, tukawa tunajibishana. Wakati mwingine unashindwa hawa wapendwa ambao wanaongea namna hii, kweli wokovu umeenda wapi? Ni kitu gani ambao hufanyika?
Unaweza sikia watu wakitupiana maneno makali makali, wengine hata utusi, japokuwa sitembeagi, sijui ukiwa kwako unakaa namna gani. Kuna mwingine anataka hata labda mke wake ama mume anamuita mbwa ama jina lingine mbaya, wanatusi tu na unapata. Na kuna mwingine hata labda wanapigananga mangumi, na hapo tukiingia kwa nyumba ya Mungu unapata jamaa amekaa kama malaika kazuri, lakini mambo ambayo anafanya wakati ambao yuko peke yake ni mambo ambayo haiwezi kumletea Bwana utukufu. Wapendwa, Mungu anatuambia kwamba tutumie ndimi zetu kwa njia inayofaa. Kuna siku nyingine nilikuwa nasikiza wimbo ikiimbwa ya Kikuyu, sio ya kitambo sana, imetokea of late. Na yule jamaa akaimba na nikasikia alikuwa anasema kitu. Akasema kwamba kuna watu wengine kwa sababu ya kuongea maneno mabaya na kulaani jamii zao, wanaongea mambo unapata anabebanga jamii yako inabebanga msalaba. Na ni mtu fulani ambaye aliamua kuwabebesha msalaba huko nyuma sababu ya careless, kutumia maneno yake carelessly. Have you ever known? This is another different message I'll be speaking later. The power of the spoken word. Wakati ambao mpendwa Mungu amekupatia uwezo na ukawa kwamba umeitwa mzazi au ukaitwa kiongozi mahali, alafu ikawa kwamba katika uongozi ule ambao mahali pale Mungu amekuweka wewe, ukiwa pale vile unavyonena, you don't have any control of your tongue, unanena chochote, na particularly parents. Wacha niwaambie wapendwa, kama wewe ni mzazi, uwe mzee kama mimi ama wewe ni kijana na uko na jamii ama unatarajia kuwa, tuseme kwamba uko na jamii na watoto, you need to be very careful how you use your tongue, kwa sababu ile neno ambalo linatoka katika kinywa chako lina nguvu za kuharibu uzao wako wote kwa miaka ya saa hii na siku zijazo. So huyo jamaa anaimba akisema ya kwamba kuna jamaa wengine ambao walilaani ya jamii zao, wanawabebeshanga mizigo na kubeba misalaba. Jamaa hapumziki, na kumbe kuna mtu fulani alinena maneno mabaya huku nyuma. Kwani wewe unajichukia, unachukia watu wako namna gani? Nimeisikia wazee wengine akiongea namna hiyo. Anaongea maneno mazito kwa kinywa chake, but he does not know the power na effect hiyo maneno itakuwa nayo kwa kizazi kijacho. So tujifundisheni kutumia ndimi zetu kama ipasavyo. Katika kitabu ambao ni ya Mathayo, ukiangalia katika mlango ambao ni 12, Mathayo 12 mstari ambao ni wa 12, nataka kuangalia katika 36. Bwana anasema hivi, anasema, "But I say to you that for every idle word men may speak, they will give account of it in the day of judgment." Sijui kama unaelewa anasema nini mpendwa. Kile kitu ambao Mungu anatuambia hapa mstari huu anasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yake, atatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Na unataka uangalie vizuri, Biblia inasema kwamba maneno ambayo tunayoyanena, maneno yasiyo na maana, neno ambalo halina maana, ni kumaanisha ya kwamba wapendwa, wakati ambao unaponena na unanena maneno ambao unasema kwamba you speak carelessly, ama unanena maneno ambao useless, unanena maneno ambao ni maneno mazito. Wakati mwingine unafungua kinywa chako unanena maneno bila kujua unanena nini. I want you to note this. The Bible says you are going to give an account for every one that you have spoken. Na hiyo sifikiri kama ni watu wengi ambao hufikiria hilo jambo. Sijui ni wengi ambao huchukua hili jambo kwa uzito, kwamba when you are speaking, ni wangapi ambao huchukua time unafikiria before you think before you speak. Ni wangapi? Wakati especially wakati ambao umekashirika, utapata kwamba unaongea maneno, unaachilia maneno tu, inatoka ni kama vile nini, unaongea maneno, lakini maandiko ukae ukijua ya kwamba a day is coming that you are going to stand before the Father at the seat of judgment on that day, na utasimama pale uweze kujibu kwa kila neno ambalo umewahi kusema. Kama wewe ni mtu wa kutusi, utajibu. Kama wewe ni mtu wa kuvunja watu mioyo, utajibu. Kama wewe ni mtu ambaye unadharau, Mambo yote ambao, kwa hivyo ulimi wapendwa uko na nguvu nyingi. Na ndio Mungu anasema kwamba siku inakuja ambao utasimama kujibu. So kama Mkristo, wakati ambao unapotembea kwa hii dunia wapendwa, remember that we are different from the world. Tuko tofauti na hawa watu. Na kwa hivyo wakati ambao unatumia ulimi wako utumie kwa njia inayofaa. Maandiko inasema kwamba you should not speak vain words, useless ones, alafu thoughtless ones, maneno ambayo yanachomoka tu kwa kinywa chako vile unavyotaka. Kaa chini utafakari. Jiulize kwamba maneno ambayo unayanena yanaleta baraka kwa mtu anayenisikia. So, tunasema kwamba in the book of Proverbs, Proverbs chapter 18 verses 21, maandiko inasema kwamba, inatuambia kwamba death and life are in the power of the tongue. Kifo, mauti na uhai viko katika uwezo wa ulimi. Wapendwa, ukitafakari neno hilo, ni neno ambalo iko na nguvu nyingi sana, ya kwamba wakati ambao unapotaka kubariki, maneno yanatoka katika kinywa chako. Na wapendwa, wakati ambao unanena kitu kutoka kwa kinywa chako, don't forget this, ya kwamba Mungu amekuumba kwa mfano wake, ya kwamba Mungu ametuumba na akatupatia mamlaka na uwezo mwingi sana, kwamba yeye wakati ambao alikuwa akiumba vitu hapa duniani, vitu ambavyo when he was creating everything in the beginning, maandiko inasema kwamba he spoke a word and said let there be. Sijui kama umewahi ukafikiria na ukatafakari ya kwamba that power of creating by use of your tongue, it works through you. Kama vile Mungu alivyokuwa anasema wakati huo, anasema kwamba nakuwe, akasema vitu ambavyo havikuwepo. Maandiko inasema kwamba kulikuwa utupu. Akasema kwamba kama akitaka ulimwengu kawa nchi kavu, anasema kwamba na iwe. Mbingu akasema kwamba na ziwe. Vitu vyote tunaona na macho akasema kwamba viwe. Kile aliumba na mkono wake tu peke yake ni binadamu. Mambo mengine yote yaliumbwa kwa kutumia nini? Neno la kinywa chake. Maandiko inasema kwamba kulikuwa utupu, hakukuwa na kitu chochote. And that is the power God has given us. Mpendwa, nataka utafakari jambo hili ya kwamba we are created, tumeumbwa katika mfano wake Mwenyezi Mungu, na ametupatia uwezo pia wa kuumba vitu kwa kutumia ulimi na mdomo wetu. Unaposema inakuwa. Bwana asifiwe. Unapobariki anabarikiwa. Ndio akasema ya kwamba kile kitu ambao mtafunga hapa duniani hata mbinguni kimefanya nini? Unafunganga na nini? Si ni ulimi? Haleluya! Unasema kwa ulimi, unasema kwamba haitakuwa. Tunashikana na mama tunaomba, ama tunashikana kanisani hapa kama waumini, nasema kwamba it is not going to be. Na tukisema hivyo, Mungu anasema vile mmekubali hapa, hata mbinguni imefanya nini? Mmekubaliwa. So there is a lot of power in the tongue. Sasa wewe unakuwa ulimi wako wautumia, badala ya kujenga unabomoa, badala ya kubariki unalaani. Kwa hiyo ulimi, wapendwa, uko na nguvu nyingi, na naomba kwamba wakati au mahali popote ulipo, jifundishe kutumia ulimi wako kwa njia inayofaa, kwa sababu ulimi huu ambao tumepewa wapendwa, una uwezo pia wa kutia mtu moyo. Unaweza kwenda ukapata mtu amekaa chini mahali, huyu mtu amelemewa. You know, people are passing through hard moments. Kuna mtu ambaye anaweza kuja kwako, ndugu, uko chini, ndio Mungu mwenyewe akapeana hata vipawa vya kuinuana mioyo, akaja akakupata kwamba katika hali ambayo umesononeka, hujui ufanye nini, mambo imekulemea, probably umefiwa, ama jambo baya limekufanyikia, labda umefutwa kazi, you are down there na hujui ufanye nini. Kuna mtu anaweza kuja kwako anene neno tu upate kwamba umeinuka. Yule mtu ambaye alikuwa amekosa tumaini akapata tumaini. Yule mtu ambaye alikuwa kwamba hajui afanye nini akaanza kuona nuru. Na mpendwa, utapata kwamba kwa njia ya kunenewa na mtu akakutia moyo, utaenda mbali zaidi ya pale ulikuwa umekwama. Kwa hivyo ulimi uko na nguvu nyingi sana, na kuna mtu mwingine anaweza kukunenea kwa ulimi huu akakumaliza nguvu. Badala ya kusikia kuendelea, ukasikia mimi kwisha. Ni watu wangapi siku ya leo wameishi katika maisha ya mateka, wamekuwa kwamba hawawezi kuenda mbele katika maisha yao ya kijamii? Ni watu wangapi siku ya leo wanajidharau? Probably wakati ulikuwa mdogo, mtu alikuangalia akakwambia kwamba wewe unaonekana hai, unakaaji, kichwa yako kama inakaa kama ya lori or something like that. Akwambie kitu ambao ukikaa hivi unafikirianga kwamba alioniona mimi namna gani? Sasa unaangalia kwa kioo hivi unaona kwamba na kweli mimi naonekana kama siko sawa. Sababu kuna mtu alipanda mbegu mbaya kwa maisha yako. Kuna watu wengine wapendwa, they cannot be able, they cannot, waweze kujikwamua mahali ambako wako, inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambao alipanda seed of discouragement ndani ya moyo wake.
Anasikia kwa kwamba yeye hawezi, sababu somebody somewhere alinena neno baya kama hilo, especially wazazi. Wazazi wapendwa, acheni niwaambie, mzazi ujue kwamba mtoto wako anakuiga, anakuangalia. Wakati ambao unaponena maneno fulani, umwambie kwamba wewe hakuna kitu unaweza, wewe unaonekana wewe ni bure kama baba yako. Unajua kuna watu wanaongea vitu kama hizo. Unamwongeleza yule mtoto, hayo mambo yanaingia, yanasinki katika maisha yake. Unapata kwamba huyu mtoto hatatoka katika hali ambayo yuko kwa sababu hanakuamini zaidi ya mtu mwingine yoyote. Kama baba yangu aliniambia hii, kama mama yangu aliniambia mimi namna hii, mimi basi mimi ni bure. Anaamini hiyo kitu na iko ndani ya brain, hawezi kuitoa. Wapendwa, na waomba Mungu atusaidie tuelewe kutumia ndimi zetu kwa kubariki, sio kulaani. Hizi ndimi ambao Mungu ametupatia wapendwa, inaweza kuleta uponyaji au ikaleta ugonjwa. Ni watu wangapi siku ya leo you have heard about magonjwa ambayo tunaita psychosomatic sicknesses, magonjwa ambayo ni ya akili. Unapelekwa mahali hospitali, unapata mtu ni mgonjwa, amedhoofika, hana nguvu, unapelekwa hospitali kupimwa, ugonjwa haipatikani. Unashindwa ni nini? Na huyu jamaa mnaona tu ni mgonjwa, anaendelea kuteseka. Haya magonjwa ukija kuchunguza vizuri utapata kwamba yameletwa na nini? Yameletwa na kufinyiliwa kwa maneno. Probably kuna mtu ambaye anakunenea vitu mbaya kwa maisha yako. Na kwa unapata kwamba huyu jamaa amani yake hakuna, anaishi maisha ambayo ni ya kusumbuka katika maisha yake duniani, na ni watu wamenena maneno mabaya kwake. So unaweza kuua mwenzako kwa maneno ambayo ni mabaya. Na Mungu amekupatia neema mpendwa ya kuinua mwenzako kwa maneno. So Mungu anatuambia ya kwamba you are going to give an account. Kwa nini? Mungu anasema kwamba kila mmoja wetu atawajibika kwa maneno ambayo tunayasema? Ni kwa sababu anajua nguvu ambazo ziko katika maneno yanayotoka katika vinywa vyetu. Particularly mtu ambaye ameokoka. Kuna watu wengine wapendwa ambao huwa wanaleta vita. Hebu niulize wewe ndugu, uangalie mjue hata maandiko vile yanatuambia in the book of James kwamba inakanga ni kama moto unawakisha hata msitu moto, ulimi huu ndogo hii. Unaweza kupata kwamba maneno ambayo mtu amesema yana uwezo mkubwa sana. Hata hebu niulize wewe, katika dunia hii wakati ambao watu huanza kuuana, ukasikia nchi inapigana na watu wanauana, ni nini huleta shida? Si ni ulimi? Kuna mtu fulani ambaye ameenda akasema kwamba hawa watu wataona. Remember a case like Rwanda one time, wakati ambao walikuwa wanauana miaka ya 1994, kitu gani ilifanyika? Ni chuki iliingia. Huyu unasikia kwamba watu fulani wakaanza kuambia Wahutu na Watutsi, unaambiwa kwamba hawa si watu wenu, hawa wanahitaji kumalizwa. Na ni watu wanasema. Sasa unasikia kwamba kuna redio fulani mahali fulani mtu fulani anaongea. Wanapanda mbegu ya chuki ndani ya mioyo ya watu wale wengine. Anachukua upanga, anachukua mkuki, anachukua bunduki, anaenda kutafuta mwenzako umuue. Ulimi huu. Nchi yetu ya Kenya hii mnajua. Kuna wakati ambao tumesumbuka kwa sababu ya maneno ya wanasiasa kunena maneno ambao ni maneno mabaya ya chuki. Kitu nasema ni hivi wapendwa, kama Mkristo we need to be able to know how to use our tongues. Sababu Mungu anataka tuweze kutumia ndimi zetu kwa baraka. Na kwa hivyo nasema kwamba it can bring peace, it can bring also tension in our lives, na inaweza kuleta hata mtu kuinuka. Wewe mwenyewe unajinenea maneno kwa maisha yako. Unakiri wapendwa uokovu. Imagine uokovu ambao tumeokoka kila mmoja wetu. Unaambiwaje? Ambiwa kwamba you confess the Lord Jesus, kwamba ukiri Yesu Kristo kwamba alikufa na akafufuka, halafu baadaye hiyo inakuletea uokovu kwa sababu ya kuamini kile ambao umeamini, unahesabiwa haki kwa sababu ya kuamini ya kile ambao unakiri, unapigwa muhuri. Ni nini wapendwa? Kwa sababu ya ulimi. Kwa hiyo ulimi ni kitu cha maana sana, na tuko nayo usiku na mchana. Ukilala unaamuka uko nayo kila mahali mpaka siku utawekwa kaburini. But let me tell you, it is going to shape your life hapa duniani, na wakati mwingine itainterfere na mambo yako mbinguni. Mungu atusaidie. So jambo ambalo nataka kusema ni kwamba tumekanywa. Tuangalie katika kitabu ambao ni ya Timotheo. Ningependa tuangalie the book of not Timotheo but Ephesians. Tuangalie kitabu ambao ni wa Efeso mlango wa 4 pale mstari wa 29. Chapter 4. Nataka tuangalie mstari ambao ni wa 29 pale. Bwana anasema hivi: "Let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessity, for what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers." Now, kitu ambacho tuambiwa hapa wapendwa ni kwamba maandiko inasema kwamba tusiruhusu ama tuachilie maneno mabaya yatoka katika vinywa vyetu. Tusiongee maneno ambao ni mabaya ambao yataweza kuvunja watu moyo au yawatendee mambo mengine ambao hayaleti baraka kwake au kwa Mungu. Tunaambiwa ya kwamba yasitoke kwa vinywa vyetu, lakini tunene maneno tu yale ambao yanaweza kujenga.
Wenzetu. Na si watu wengi wapendwa wako hivyo. Kuna wapendwa wengine ambao unaomba tu hata huyu ndugu, naomba kwamba asiniongeleze kuhusu jambo hili. Sababu unaongea, unajua tu kwamba huyu atakuja akuvunje moyo ama akwambie kwamba hali ambayo itakufurahisha. Kuna watu wako hivyo. So the Lord is speaking to us today. Na anatuambia ya kwamba tusiruhusu. Unaona kwamba inasema let not. Hilo jina kumaanisha kwamba let not ni kumaanisha kwamba it is in your power. Iko kwa uwezo wako kuruhusu ifanyike. Inamaanisha ya kwamba una uwezo wa kukataa isifanyike. Ndio unaambiwa kwamba let not, kwa sababu Mungu anajua kwamba it is in your control. So kunena vibaya au kunena mambo machafu, mpendwa, usije kwangu kaniambia you are using unwholesome words kwa sababu you are not able to control, kwamba una uwezo, kwamba imekuja tu ikafanyika. Mungu anatuambia sio hivyo. Amekupatia uwezo wa kuweza kumiliki maneno yanayotoka katika vinywa vyetu. Kwa hiyo anasema kwamba ukinena maneno yawe ni maneno ya kujenga watu wale wengine. Unaposimama ndugu, unanenanga maneno gani? Ni ya kujenga au ni ya kubomoa? Tukitoka nje kidogo, kuna mambo mengine ambayo nimewahi kuona yakifanyika. Kuna wapendwa wengine ambao hapa nyuma nimeona mahali ambako nimetoka kule mashambani. Sikia kwamba mtu na inafanyika hata Nairobi hii na kwingine. Unasikia mtu amesema kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu ndio, na anasema kwamba yeye ni nabii. Hiyo mambo nikawa nashindwa namna gani? Kwa sababu anasema yeye ni nabii na anatumika. So he goes somewhere, anakuwa kwamba ako na center mahali au kata kanisani, anakuwa na wakati fulani ambao watu huja kumuona, watolewe unabii na waombewe. So kitu ambayo ilikuwa inashangaza mimi ni kwamba huyu ndugu unapoenda pale anaenda anaambia watu, anakuwa ni kama mganga. Anaenda anaambia watu, anamwambia kwamba unajua ndugu yako ndiye anakumaliza. Sasa anamwambia huyu ndugu yake ndiye anammaliza. Wakati mwingine anapeana description ambayo sio mtu mwenyewe asemi nani, anampatia description, anamwambia huyo mtu anakaa hapo nyuma ya kwako upande wa kulia, na unatokeanga hapo, ukitoka geti yake na yako zinaangaliana ni nani. So mind yako inakwambia huyo tu ni ndugu yangu. So anakuambia kwamba huyu ndiye anakumaliza, hata watoto wako yule alikufa yeye ndiye aliua. So unashindwa seriously. Ukipima hiyo roho, ni roho wa Mungu kweli? Roho wa Mungu hafanyi kazi namna hiyo. Roho wa Mungu ni wa kupatanisha watu wa Mungu, analeta neema. It brings comfort to the hearts of people. So unapata kwamba huyu mtu amepotea. Na kuna watu wengine wapendwa, they have that kind of spirit whereby they always bring bad news. Hata kunenea kila wakati akikwambia hiki si kizuri, hiki hakiendelei namna hii. Mungu anasema kwamba tunaponena kama watoto wa Mungu, tuneneni maneno ambao yanajenga. Bwana asifiwe. Mambo ambao ni ya kujenga mwenzako. Ukipata mwenzako ako chini, mtie moyo. Ukiona mwenzako anasema kwamba ndugu, sijui nitafanya nini, mwambie there is a way. Hallelujah. Kuna mtu ambaye ndugu atakunenea neno upate nguvu. Kuna mtu ambaye atakutia kunenea neno upate kuinuliwa, na kuna mtu atakunenea usikie kama kukufa haraka. Kwa sababu vile ile mbegu amepanda ndani ya moyo wako. Kuna mwingine anakuambia huwezi pona bwana, hii ilikuwa na mzee mwingine najua alikufa. Sasa unajua kwamba hata mimi nitaenda kukufa. Ndio tunaambiwa kwamba nena maneno ya kuedify moyo wa mwenzako. Tia mwenzako moyo. Hata kama unaona hali si nzuri, mnenee maneno ya kumtia moyo na kumjenga. Na maandiko inasema ya kwamba wewe ni Ruth, anasema kwamba that it may impart grace to the hearer. Hilo jina grace, neema, ileta neema kwa huyu mtu ambaye anakusikiza. Have you heard kuna watu wengine wanasema kwamba there are people ambao wanakuanga na mikwaruzano. Kanga ni kama ako na miiba, huwezi kaa karibu na yeye. Kaa karibu na yeye unasikia hii huyu ndugu anaongeanga vitu ambavyo zinawacha. Kuna watu wengine wanajuanga pia kuongea kukenjeli watu. Unaongea na kejeli kejeli mpaka ukitoka pale unasikia kwamba umeisha. Saa nyingine unasema kwamba hata siwezi tembelea huyo brother kwa sababu unaona nikitoka pale toka kama moyo wangu umeenda chini. Wapendwa, na waomba Mungu atusaidie tuweze kufanya vile Baba anatuambia kwamba we should learn always tu mambo wholesome yatoke kwa vinywa vyetu badala ya kunena maneno ambayo ni ya kuvunja watu moyo. Nataka niweze kugusia maneno machache ndivyo tuweze kumalizia. Number 1, nataka tuangalie in the same book, tuangalie katika mstari ambao ni wa 25. Point number 1, maneno yale ambao mengine ambao tuyatumia yasio mazuri. Kitu ya kwanza maandiko yanatupatia mfano moja, mahali tunasoma chapter 4 of Ephesians verses 25. Therefore put away lying. Let each one of you speak truth with his neighbor. Maandiko yanatuambia kwamba tuwe watu wa kudanganyana, tuwe watu ambao ni wa kusema ukweli mmoja na ule mwingine.
Lakini wapendwa, unaona nimesema kwamba siku ya leo tuongelezane, tuambiane Mungu anataka nini, vile tunafaa kujiconduct kama watoto wake. Kuna mtu mwingine aliniambia kwamba ati katika nyumba ya Mungu, akaniambia kwamba hata Mkristo kuna vitu wanaita white lie. Sema white lies. Ati kuna uongo fulani ambao inakuanga white, ambao hiyo unaweza sema tu ukandanganya mwenzako na ni kitu unaona kwamba sio kweli. So hapa tunaambiwa kwamba wapendwa, tuambianeni ukweli. Kuna watu wengine huwa wasemi ukweli. Wacha niseme hata particularly a husband and wife, kuna nyumba zingine watu hawasemangi ukweli. Utapata kwamba mwenzako ajuangi nini uko nayo, na sasa ile mnaongea unatumia ujanja wa kila aina, unaficha, hajui ni nini unakuanga nayo. I think I've given this example, sijui kama ni hapa ama ni kwingine, kuhusu mahali ambako nilikuwa, ambao siku ilifika ikawa kwamba yule mzee aliyekuwa anafanya kazi ameaga. Mama anakuja pale kufuatilia vitu vya mzee wake. Alipo kufungua ile sanduku mzee mahali alikuwa anatumia, anapatana na pay slips zile alikuwa anatumia, akaona kwamba alikuwa na madeni makubwa makubwa, hajawahi kuyaona, hajui ilitumika wapi, hajui ilitumika wapi. Kana sijui kama umewahi tafakari. Nimewahi kusikia kuna mwingine pia alipoteza mali nyingi sana. Ujiulize hata wale tuko hapa na wale ambao mnanisikiza, how transparent are you to your partner? Kwa sababu kuna wengine unapata mtu ananunua hata shamba, a plot somewhere, na mke wake ajui. Hata mama wengine wanafanya mambo yao, hata labda amefungua hata bank account mahali, mume wake ajui, na wanaishi tu. Wakati ambao kitu inatokea kibaya, for example, tell me you are just crossing a road na uko na vitu kama hivyo, alafu gari likuja litokea likugonge pap na ukufe, because it happens. Hivyo vitu vyote vinapotea namna hiyo. Ndio unasikia kwamba kwa serikali yetu unasikia kwamba kuna billions of shillings that have not been claimed. Kwa nini? Kuna mahali pengine tunaishi huku, unapata kwamba kuna some plots ziko huko, umeishi hapo, wengine wamekaa hapo miaka ya karibu 15 years. Mtu amekaa hapo over 10 years, amekaa hapo na plot hiyo ilinunuliwa kitambo, haijulikanangi mwenyewe, hajawahi kanyanga, hakujangi. Mnasema kwamba wacheni tujenge, tujaribu kuitumia. Unakuja unaizingira, unaweka hata fence ana nini, muone kama mwenyewe atatokea. Unafikiria ni vitu gani inakuanga imefanyika? Sababu ya kutokusema ukweli. Wapendwa, tusemeni ukweli. Kaa na mume wako mnenee kwa ukweli. Ongea na ndugu yako ukweli, si wale wameoa na kuolewa peke yake. But generally we are supposed, ile neno la Mungu linatuambia we are supposed to be speaking the truth to one another. Tusiwe ni watu ambao unakaa ni kama mambo ya ukweli yakinenwa kwako inakuuma. Ukweli inakuwa ni Mungu na mapenzi ya Mungu ni kwamba tunene ukweli. Usiwe unanena maneno ambao ni kinyume ama unaficha mambo. Wakati mwingine wapendwa, watu wengi ambao wengine wao nimewaona, nimeona watu wengi nasema Mungu Baba msaidie huyu ndugu, msaidie huyu dada. Kwa sababu utapata tu anaongea ukweli, anaongea kitu ambao si kweli, anaongea na anakuangalia kwa uso namna hii akiwa na ujasiri mwingi sana. Na Mungu anatuambia kwamba kuna hukumu. So kama watoto wa kweli, watoto wa Mungu wapendwa, let us speak the truth. Na niliwaambia kwamba wakati mwingine kuna mambo ambayo tunafanya unakosa kusema ukweli, inakuja kukuumiza baadaye. Unaona a very good example, I shared this sometimes back. Unapata mtu kama Ibrahim anaenda anaongea pale, anasema kwamba huyu ni mke wako na huyu ni dada yangu na si dada yake. Sijui kama hizo ndio mnaitanga white lies. Halafu baadaye unapata kwamba ile inamfuata baadaye inakuja kuleta shida kubwa sana. Let us speak the truth. Naambiwa tena hapo chini, ukiangalia kwa mstari ambao unafuata, naambiwa kwamba be angry and do not sin. Anger. Wapendwa wa Kristo, unapata kwamba wa Kristo Mungu anatukanya mambo ya kuwa wana hasira. Hasira ambao ni hasira, kuna wengine huwa na hasira, hasira ambao inakaa kama ni ya shetani. Kwa sababu ndugu, unakuwa na hasira, mtu anachukua hasira, anakuwa na hasira, unaanza kupiga vitu, kupiga wenzako, kupiga mwenzako, kupiga kama ni mke wako unapiga ni kama unaua. Kuna wengine ambao ukashirika mpaka mtoto mdogo ambaye amezaliwa hajakaa wakati mrefu, unasikia kwamba amempiga hadi sasa case somewhere.
Ambako mtu anapiga watoto mpaka watoto wanalia, wanakuita wewe ambao ni jirani, huna mahali pa kuingilia, hata milango amefunga, anapiga mtoto, unasikia huyo sijui kama ako hai ama amekufa, kwa sababu ya hasira. Wakati uko na hasira, wapendwa, mara nyingi unapata kwamba ukiwa na hasira akili yako haikuangi 100% sawa, kwanga wazimu kidogo. Kwa hivyo unahitaji Mungu akusaidie sana ndivyo uweze kuwa na self control. But usahau neno la Mungu limetuambiaje pale verses 29, imesema kwamba tuambia kwamba we be able, we should not, we can be able to control ourselves. Kwa hivyo ndugu, kama uko na hasira, uwe kwanga na hasira nyingi sana, we can pray for you na hiyo hasira itapungua. Tutakuombea na hasira itaisha. Mungu anasema kwamba tusiwe watu wa kukasirika, lakini anajua vizuri, anajua kwamba kukasirika ni jambo la kawaida na kibinadamu. Atuambia kwamba unaweza kasirika, lakini isiende mbali. Unaweza kasirishwa na kitendo ambao ikupendezi, but the action that follows now is what matters most. Ni nini utafanya baada ya kukasirika? Wapendwa, usikasirike, uwe na moyo ambao ni wa Mungu. Kama Mungu angekuwa na hasira kama za wengine wetu, hakuna mtu angeona mbingu, hakuna mtu angeitwa mtoto wa Mungu kwa katikati yetu. All of us could be rejected. Kwa nini? Kwa sababu tunamkosea Mungu kwa njia nyingi, lakini yeye ni mpole, ana upendo, mnyenyekevu na ana moyo wa kuvumilia. Tuwe na roho kama ya Mungu, tusiwe watu ambao ni wa kukasirika haraka. Atuambiwa kwamba be angry and do not sin, do not let the sun go down on your wrath. Kama umekasirika usingojee kwa hizo hasira nyingi jua liende litue kama bado unakasirikia watu. Bwana atatusaidia, naamini kwamba kuelewa namna hiyo. Jambo lingine ambalo tunakanwa katika huo mlango, katika hiyo kitabu mlango wa 5. Ukiangalia katika mlango wa 5 mstari wa 4 pale inatuambia hivi, neither filthiness no foolish talking. Now nataka kuongea kuhusu filthiness. Najua version zingine zinatumia jina tofauti. Wakati ambao neno la Mungu linasema kwamba filthiness, na hapo wapendwa, nataka mnisikize. Mungu anataka tuwe careful how we conduct ourselves. Hilo neno filthiness, sijui kwa Kiswahili tunaiweka namna gani? Katika mstari wa 4 nasema wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi. No, kitu ambao filthiness anasema kwamba aibu, Kiswahili inakaa ni kama haina maneno mengi ya kuelezea sana. Kitu ambao tunaambiwa hapa wapendwa ni kwamba ni wakati ambao unatumia maneno yako machafu sana sana akielekeza katika mambo ya ngono. Unaongea vitu ambavyo ni vichafu, maneno ambayo yatakaa ni kama yanaleta mambo ya excitement kwa mtu aingie katika maovu ya dhambi. Na kuna watu ambao wanatumia maneno yao kwa njia kama hizo. Watoto wa Mungu si sana, lakini bado kuna wengine ambao they are not serious with their salvation. Ataongea maneno ambao ni ya kuvutia mtu na kumfanya yule mtu aweze kuingia katika dhambi. Na maandiko yanatuambia kwamba maneno ambao ni chafu, mambo ambayo anaweza kuvuta mtu aingie katika dhambi, mambo ambayo yataweza kuleta picha ambayo itafanya yule mtu avutiwe kwa kutenda maovu. Naambiwa kwamba mambo kama hayo tusiyanene. Na kuna watu ambao they don't control their tongues. Kitu ambayo inaanza kwa akili, unaanza kukinena kwa maneno yako, kwa mdomo wako, unapata kwamba kupitia hiyo njia umevuta mwingine ameingia kwenye dhambi. Unafikiria kwamba kuna wengi ambao wala hawamchi Mungu wanatumianga njia kama hii. Utapata kwamba hata maandiko yenyewe wana misinterpret kwa njia isiyofaa, anayatumia kimzaha kwa njia mbaya, anayatumia anaingiza mtu mwingine kwa dhambi. Mungu anatuambia hapo kwamba tusiwe watu ambao tunatenda mambo yale ambayo yampendezi. Kwa hivyo wapendwa, naomba Bwana atusaidie tuweze kujua njia ya kutumia ndimi zetu kwa njia inayofaa. Jambo lingine ambalo tumenenewa hapo ni kuhusu coarse jesting. Coarse jesting ni jokes. Unaongea jokes ambao unajua kuna watu ambao wanapenda kufanya jokes. Jokes si mbaya, kujoke si mbaya. Saa nyingine tunafanya kuchekeza mmoja na yule mwingine anafanya jokes, mnacheka, mnafurahia, si mbaya. Lakini kuna jokes ambao ni mbaya, ambako you joke na mambo ambao, for example, unataka kuongea maneno ambao ni mabaya kuhusu Mungu, kuongea maneno ambao ni mabaya kuhusu wokovu kwa kufanya mzaha, ama ukaanza kumcheka mtu ambaye yule mtu labda ameumia ama kuna kitu kibaya kimemtendekea, ama akawa kwamba kuna vile anakaa, labda anaweza kuwa kwamba kuna vile anatembea, anatembea kwa njia fulani kimaumbile, na wewe sasa inakuwa kwamba ni jambo la kujenga kicheko hapo.
Hiyo inakuwa kwamba maandiko inasema kwamba tusiwe watu wa namna hiyo. Kuna watu ambao hufanya jokes kwa mambo, kwa vitu vingine, hata kitu ambao unafaa kuhurumia kwa kwamba hiyo mambo unafanya kwamba ni mchezo. Tunaambiwa kwamba tusiwe watu wa namna hiyo. Mkristo anafaa kuwa ambao ni mtu akinena maneno yanakuwa ni maneno timamu na asaidia wale wengine ambao wanamsikiza. Katika 1 Timothy chapter 5 verses 13. Maandiko hapa inasema hivi: and besides they learn to be idle, wandering about from one house to another, not only idle but also gossip and busybodies. Now hapa maandiko inaongea tena tusiwe watu ambao ni wanini wa masengenyo na wadadisi. Kwa sababu hii mambo inaongea maneno manini mangapi yameunganishwa pamoja? Mambo ya gossip and busybody. Gossip ni yule mtu ambaye ni wa kutaka sana kuchengenya watu. Unabeba maneno ya huyu unapeleka kwa yule mwingine. Mungu anasema kwamba hiyo si sawa. Busybody ni yule mtu ambaye anachukua mambo ya unakuwa wewe ni kama ni mtu ambaye unajihusisha kwa mambo ya watu. Mambo ambayo ikuhusu. Unasikia mtu mwingine anakuambia kwamba pilipili usiokule na kuashiani. Kama ni mambo ya wenyewe unaweza kuyatafuta ya nini? Unapata kuna watu wako namna hiyo. Tunaambiwa kwamba hii ilikuwa inaongea kuhusu akina dada, but sio hapa. Tunaambiwa vile kulikuwa wakati huo, but inatufundisha kitu kwamba hufai kuwa unatembea hapa na pale ukibeba maneno kujihusisha na mambo ya watu. Na hata wapendwa wako hivyo, hata brothers. Unapata kwamba kitu ambayo ikuhusu unaichukua, unaanza kuwa ni jambo ambalo unaliongea kila mahali ukienda. Naenda kuambia mtu nilisikia, niliona, nilifanya. Uwezi separate sana kwa mtu ambaye anakuwa ni mchengenyaji na huyu ambaye anakuwa ni mtu ambaye ni mdadisi. Zinaenda pamoja. Ni mtu ambaye anakwenda kuangalia mambo na kuyapeleka hapa na kunena. Wapendwa, kwanza upande wa kuweza kuwa ni mtu mchengenyaji, masengenyo imeharibu na imevunja mambo mengi. Imevunja jumba za watu, imevunja urafiki wa watu, imevunja hata makanisa kwa sababu ya masengenyo. Iko na nguvu nyingi sana za kuharibu. Unaweza jenga wapendwa kwa ulimi au ukawa wa kubomoa. So Mungu anatuambia kwamba tusiwe watu ambao ni wa masengenyo, watu ambao ni wadadisi, tuweze kuwa watu ambao ni wa kujenga mambo ya kujenga watu wa Mungu. Kwa hivyo mimi nawatia moyo siku ya leo nikisema kwamba wapendwa, tufanyeni kile Baba ametuambia, tuwe watu ambao ni wa kutumia ndimi zetu kujenga watu wake. Katika kitabu ambao ni Timotheo mlango wa pili, mstari wa mlango wa pili, 2 Timothy chapter 2 verse 23. Mungu pia anatunenea katika mstari ambao ni wa 23, anasema kwamba but avoid foolish and ignorant disputes. Kuna maneno mengine ambao hayajengi. Unapata wapendwa wamekaa chini kuongea. You are just discussing, inakuwa ni kama kuna vitu ambao mna debate pale na watu. Lakini ukija kuangalia mambo ambayo anaongea hayajengi, hayakujengi kiroho, hayainui wale ambao mnaongea na wao pale. Inakuwa ni mambo ambayo ni ya kushusha moyo wakati mwingine, ama ni kama hata masengenyo hiko hapo hapo. Mungu anakuambia kwamba foolish and ignorant disputes, usihusike kwa hiyo maneno. Hata ukienda upate watu wamekaa chini wakiongea vitu ambavyo unaona kwamba mambo anayoyaongea hayamletei Bwana utukufu na hayajengi mtu, wewe unaondoka unawaacha waongee mambo yao. Kwa hivyo wapendwa, Mungu anatuambia kwamba tutumie ndimi zetu kama ipasavyo, na Bwana atatubariki kwa hiyo. Jambo lingine nikienda kumalizia ni katika Proverbs. Angalia katika Proverbs chapter 10 verses 19. Inatuambia hivi: in the multitude of ones sin is not lacking, but he that restrains his lips is wise. Hapa nao ni kuongea mengi. Usiwe mtu ambaye too much, too much talker. Unaongea zaidi. Kwa kwamba ni mtu wa kuongea mambo mengi, mdomo mingi, unapata kwamba kila saa unaongea. Maandiko inasema kwamba ukiwa mtu mwongelevu sana, ni rahisi sana kuanguka kwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu wakati utaongea yale mambo mengi unayoyaongea, alafu ufike mahali hiyo mambo imeisha, ile ya ukweli ulikuwa unaiongea, itafika mahali yale unayoongea badala ya kuwa sasa yanajenga, iwe kwamba itavunja. Ama ikiisha uanze kutafuta mambo ya uongo uanze kuleta hapo. So maandiko inasema kwamba uweze kuwa mtu ambaye sio mtu wa kuongea mambo mengi. Wakati mwingine hitaji tu, kama vile maandiko yanatuambia in the book of James chapter 1 verses 19. Anatuambiaje? James anatuandikia, Yakobo anatuandikia, anatuambia kwamba huwe mtu wa kusikiza sana na kunena machache. Usiwe mtu ambaye ni wa kuongea sana, kwa sababu katika njia ya kuongea sana utajipata kwamba umeingia kwenye dhambi. So tujifundisheni wapendwa, kuweza kuona kwamba we control our tongues.
Tuweze kuchukua mamlaka juu ya yale ambayo tunayoyasema, ndivyo Bwana aweze kutukuzwa. Na kwa kifupi nikimalizia, kuna mengi ambayo tunayafanya na kuyanena hasa kwa ndimi zetu ambayo hamletei Bwana utukufu. Siwezi kuyataja yote hapa, lakini kwa mwelekeo yale ambayo nimesema, wapendwa, Mungu anatuambia kwamba tutumie ndimi zetu kwa kujenga, tusitumie kwa kubomoa. Kwa hivyo ndio uweze kuzuia some of these things. How do you control yourself so that I can be speaking wholesome ones ambao zinajenga watu? Takupatia 2 point kidogo kwa ufupi nikimalizia. Jambo la kwanza, you are supposed to know who you are in God. Ujue kwamba wewe ni nani katika Bwana. Mpendwa, ukijua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, kwamba wewe sio just like any other person around you, kwamba kuna tofauti kati yako na hao ambao mnaongea na wao, kwamba wewe ni mtoto wa Mungu umeokoka, utafika mahali ujirudie uone kwamba sifai kunena hivi, kwa sababu umeona kwamba yale nayanena hayamletei Bwana utukufu, na mimi kama mtoto wa Mungu sifai kuongea namna hiyo. Kwa hivyo kitu ya kwanza, ujijue wewe ni nani. Hata wakati ambao mambo inaonekana ni kama kuna vile mambo unaendanga mahali unapata mambo imeshika moto, watu wanaongea sana, unasikia ni kama pia wewe kuhusika pale, lakini mambo ambayo yanaongea pale ni yale tumekanywa. Utafika mahali useme kwamba mimi niko tofauti. Then you will take control of yourself. Number two, kitu ambayo unahitaji kufanya tena, be quick to listen and slow to speak. Wewe mwenyewe useme kwamba hii ni principle nitafuata, sitakuwa mtu wa kuongea sana. Kwanza nitanyamaza, waongee, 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 alafu niweze kupiki ambao unaona kwamba yana utukufu na yana neema, ninene hayo. Wakati mwingine unaweza kutoka hapo kama hujanena chochote, ukiangalia vile kuko, kwa sababu unataka kutukuza jina la Bwana. Kwa hivyo usiwe mtu wa kuongea sana kila wakati. Ukiona watu waongee ni kama wewe pia lazima uongee, ama watu wakiongea hata unaona kwamba ni vibaya sana kutoka hapo kama huja contribute ama hujasema kitu. Na mambo haya labda ni yale tumeambiwa kwamba yaletei Bwana utukufu. Kwa hivyo usiwe mtu wa kuongea kwa haraka. The other thing is that you practice self-control. Kama vile tumesoma in the book of Psalms 10:19. Naambiwa kwamba jizuie. Sijui kama umeshika hiyo maandiko vile imetuambia pale. Imesema kwamba lakini yule mtu ambaye he who restrains his tongue. Kwa hivyo restrain your tongue. You have got that capacity to restrain your tongue, kuzuia ulimi wako kunena mabaya. Useme kwamba I'm in control. Na wapendwa, hakuna kitu kingine kibaya katika maisha ya Mkristo like lack of self control, lack of discipline. Itakuingiza kwa shida nyingi. Na kitu ya kwanza ambayo tunahitaji kuanza nayo ni ulimi. Control your tongue. Vile unavyonena, vile unajibishana na watu. If you can be able to control your tongue, hata maandiko yanasema in the book of James, anasema kwamba wanadamu wako na uwezo wa control vitu kama meli kwa bahari. Ni kubwa na anaicontrol vizuri sana, lakini ulimi imeshinda wengi. Lakini naomba katika jina la Yesu, wewe ambao unanisikiza siku ya leo, Bwana akupe neema, you take control of your tongue. Because it can, brethren, ni kitu mzito. It can shape your destiny kwa uzuri au kwa ubaya. We have to make sure that we do the will of God. The other thing that is very important here ni kwamba you remember you are accountable to what you speak. Kama vile tumeangalia katika kitabu ambao ni Matthew chapter 12 verses 36. Amesema kwamba you are going to give an account of what you talk. Kitu ambayo yote inatoka kwa kinywa chako ujue kwamba on the day of judgment, oh, si dhambi ambayo ulifanya, si kuku ya mtu ambao uliiba, sio sherati ambayo ulifanya, sio kufanya hiyo kitu pia ile kitu Mungu amesema, kwa sababu he knows. Na wapendwa, I'm repeating this again because God knows the importance of your tongue, the power in your mouth. Amesema kwamba siku ya hukumu atakuhukumu kwa mambo ambayo yanatoka kwa kinywa chako. Kwa nini? Kwa sababu kama vile tumesema hapo, hapo ndio mambo yote yapo. Baraka ziko hapo, laana ziko hapo, kuinuana kuko hapo, kuuana kuko hapo, ulimi unabeba kila kitu. So Mungu anasema is not just going to allow you ukae tu hivyo, you are going to give an account on that day. So kumbuka, hata wakati unaongea hivi na watu, kumbuka mambo ambayo inatoka kwa kinywa chako, kwamba siku inakuja ambayo utasimama mbele za Mungu na utamwambia kwa nini ulisema kile ulisema. Kwa hivyo wapendwa, tusiwe watu ambao tunakaa ni kama walimwengu. Ni wakati ambao tunafanya kazi nao kule kwa maofisi ama biashara mahali tuko huko, wanaongea vitu, they just talk. Wakati mwingine Mungu atusaidie. Kuna wakati mwingine unaangalia kitu kama hii social media. Unaangalia social media, uangalie mle ndani. Guy, mpaka unasikia mwingine akiuliza mwingine, wewe umezaliwa na mtu? Sababu Kile kitu ameandika hapo unashindwa huyu jamaa alilelewa na watu ama alitoka kaanguka tu kutoka somewhere. So wapendwa, tunahitaji tujue kwamba sisi tuko tofauti. Bwana asifiwe kanisa. We should know that we are different. Tumezaliwa katika ufalme wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu, we belong to him. Tunakaa kama Mungu, tumeumbwa katika mfano wake. Tusiaibishe Mungu kwa maneno ambao tunanena kwa ulimi wetu. Wacha ndimi zetu ziwe ni ndimi za kuleta baraka na neema katika maisha ya wale ambao wanatusikia. Bwana wabariki sana. Thank you. God bless you. Asante. Asante. No. Bwana wabariki. Kwa hivyo naomba kwamba tusimame tuweze kufunga. Na mwenzangu ambao umekuwa ukitutazama kupitia njia ambao ni ya online, nataka kwamba pia nao upokee baraka hizi tunapoenda kubarikiwa pamoja. Najua kwamba wewe kama umeokoka, ujumbe huu ni wako, na kama hujaokoka pia uokoke ndio uweze kutembea na Bwana na baraka zake ziweze kuja kwako, na Bwana atakubariki. I want us to raise our hands before the Father as we pray. Asante. Najua kwamba unajijua mpendwa, unajua vile ambavyo umetumia ulimi wako, unajua control ambayo uko nayo, na unajua mahali ambapo umepungukiwa. So nataka kuomba nawe, wewe ambao uko hapa, unajua kwamba moyo wako umeguswa na Mungu amekunenea akakwambia kwamba mtoto wangu, unahitaji kwamba urekebishe unavyotumia ulimi wako. Mahali ambao unahitaji Mungu akugusa. Nataka tuamini pamoja na Mungu atakubariki. Hata wewe unanitazama na unajua kwamba umelemewa, ulimi wako umekuwa ni mzigo mzito, umekuwa ni kitu ambayo inaenda out of control anytime. Mungu ana ujumbe kwako. Nataka kuambia kwamba he is able to control your tongue. He is able to control you if only you are willing. Ana uwezo wa kukupatia neema na nguvu ya kuweza kufanya hivyo. But one thing you should remember ni kwamba Mungu hatakuja kuchukua mamlaka juu ya ulimi wako. It is you who is going to take control, but he is going to give you the grace. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana kwa sababu siku ya leo unatuambia ya kwamba Mungu Baba umetupatia kiungo katika mili yetu ambao ni cha baraka, kiungo ambao ni muhimu. Lakini Mungu unatuambia kwamba tukikosa kujua njia ya kuweza kutumia hiki kiungo ambao ni ulimi, mfalme wa milele, itatuletea madhara katika maisha yetu. Umetuambia kwamba Bwana tutaweza kusimama mbele zako siku ya hukumu na kuweza Bwana kujibu vile ambavyo tumetumia ulimi wetu. Naomba katika jina la Yesu kwamba siku ya leo ujumbe ambao tumesikia Bwana ya kwamba mfalme wa milele twahitaji kutumia ndimi zetu kwa njia ifaayo. Baba, utusaidie Kristo, kila mmoja wetu akawe na nguvu Bwana ya kuweza kumiliki ulimi wake, kumiliki maneno yanayotoka katika kinywa chake kwa utukufu wa jina lako. Umetuambia kwamba yanayotoka vinywani mwetu mfalme yawe ni maneno ya kuleta neema, to be able to edify others. Baba, naomba kwamba utusaidie tuwe watu ambao ni wa kunena maneno ya kuinua, maneno ya kujenga, maneno ambao ni ya kutia moyo katika jina la Yesu Kristo. Wale Bwana wamekuwa na kunena maneno ambao ni ya kuvunja wenzao mioyo, au Bwana wamekuwa wakirudishiana maneno makali makali katika nyumba zao Bwana, kama ni mama na mumewe wamekuwa Kristo wakirudishiana maneno ya matusi. Siku ya leo nachukua mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na Bwana kufunga nguvu za giza na mapepo na mashetani ambao huingia katika nyumba za watu wako. Jehova Mungu akaleta ufarakano. Siku ya leo naomba kwamba Bwana ukaleta uponyaji katika nyumba zao katika jina la Yesu. Na zaidi Bwana ukawasaidie waweze Bwana kuchukua mamlaka juu ya ndimi zao, juu ya maneno ya midomo yao. Wale wamekosana Bwana, naomba kwamba wakasameane, sababu umesema si mapenzi yako. Hata Bwana tukakumbuke ya kwamba we are going to be accountable for every word that proceeds out of our mouths. Naomba kwamba Bwana watoto wako wakasimame mbele zako wakiwa Bwana wako timamu, wako sawa, wamesamehewa Jehova Mungu. Na kuanzia siku ya leo naomba ukatupatie nguvu mpya ya kutembea katika upya wa kutumia maneno. Naomba kwamba tukawe watu wa kutia watu wako moyo, tukawe watu wa kuleta upendo kupitia na ndimi zetu, tukawe watu Bwana wa kuinua walio chini, tukawe watu wa kuleta uponyaji katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Ni asante Bwana, ni kwa sababu yayo umetenenea, yafuate kwa nguvu za Roho Mtakatifu, yakakuletea utukufu, yakuletea heshima. Nasema ni asante sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Let's appreciate the Lord. Father, we give all the glory to you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu, jina lako libarikiwe. Amen. Bwana awabariki sana, nashukuru. Asanteni. Tukifanya hivyo tumebarikiwa. Na Bwana awabariki, Bwana awaonekane.